Habari njema kwa wafuasi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo cha Chadema. Hii ni baada ya mwenyekiti wa chama hicho FREEMAN MBOWE kuweza kuondolewa na wenzake watatu ambao walikuwa wakikabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi pamoja na makosa ya ugaidi. Na hii imetolewa siku ya leo ambapo mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amemfutia mashtaka yote ya uhujumu uchumi na ugaidi mwenyekiti wa chama cha Chadema na wenzake FREEMAN MBOWE na wenzake watatu, ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kwa sababu hana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Lakini hata hivyo washtakiwa hao hawakuhusishwa, yani hawakufikishwa mahakamani siku ya leo kwa sababu mshtakiwa wa nne FREEMAN MBOWE yeye ni mgonjwa kwa mujibu wa taarifa za afisa magereza. Kwa hivyo ameshindwa kabisa kuhudhuria katika mahakama. Lakini pia DPP ameondoa mashtaka hayo mbele ya Jaji Joachim Tiganga ambaye anasikiliza kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021, ambapo washtakiwa hao leo walipaswa kuanza kujitetea, yani kutoa yale yao yote ambao wanahisi yataweza kuwafanikisha wao kuondokana na kesi hiyo. Lakini hatimaye mheshimiwa mwenyewe mkurugenzi wa mashtaka haya nchini DPP ameamua kuondoa hii kesi na tayari amewaachia huru FREEMAN MBOWE na wenzake watatu. Kwa hivyo ni habari njema sana, kama ambavyo unaweza ukaona hata kwenye video hapo, hao ni wanachama na watu ambao wamehudhuria kwenye mahakama siku ya leo ambapo kesi hii ilikuwa ikisikilizwa, na furaha ni kubwa sana kwa sababu ni kesi ambayo imeunguruma ikiwa inafuatiliwa sana na watu. Of course ni mashtaka makubwa sana. Ukiangalia mashtaka ya uhujumu uchumi na ugaidi, kiukweli ni tuhuma kubwa sana, lakini pia ni mashtaka ambayo kiukweli hakuna mtu ambaye alikuwa anatamani ama kuona wanaenda kuangukia humo. Mimi naitwa Mirado, nilikufikishia hii taarifa. Nikwambie tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Udugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama.